Yes, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana kimichezo hapa. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, weza hapo neno subscribe and then turn on notification. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Jana ndo jana bana, Simba kashinda ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Real Tripoli na kufuzu hatua ya makundi. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinajadiliwa sana ni kuhusiana na Elie Mpanzu ambaye usajili wake ulikuwa wa mashaka sana, na usajili wake ulikuwa kama watu wengi walikuwa huja confirmed sana, lakini siku ya jana kamera ya Azam iliweza kumulika na kumuonyesha. Sasa watu wengi wakajiuliza swali, imekuwaje mpaka Elie Mpanzu amesajiliwa na kati dirisha ilikuwa lishafungwa? Katika sheria za CAF ambazo zipo zinaruhusu kusajili mchezaji kwenye michezo ya CAF, kama ni Champions League, kama ni Confederation Cup sawa, lakini kwa upande wa ligi kuu hiyo haitowezekana kutokana na kwamba dirisha lishafungwa na walishapewa hadi siku kabisa za usajili. Na utakumbuka Mo Dewji pia alikuwa ana push dili la Elie Mpanzu kipindi cha usajili, lakini ilishindikana, na kaka wa Elie Mpanzu ambaye ndo meneja yake akampeleka katika klabu ya KRC Genk. Mwisho wa siku mambo ya kabuma, akaamua kumrudisha, so akaa free agent, hana team. So Simba akaona huu ndo wakati sasa kumsajili, kwa sababu inavyosemekana hadi Yanga alikuwa anamendea kwa chini chini. Kwa hiyo Elie Mpanzu atacheza mechi za CAF Confederation Cup hatua ya makundi, kuanzia hatua ya makundi ambayo Simba wataingia, na CAF watakuja kufanya kuchezesha draw na kujua timu gani itakutana na timu gani, timu gani itakutana na timu gani, na hapo ndipo ambapo atacheza Elie Mpanzu. Kwa upande wa ligi kuu hataweza kucheza Elie Mpanzu kwa sababu dirisha ya usajili lishafungwa, bali Elie Mpanzu ataanza kucheza kuanzia dirisha dogo la mwezi Januari, ambapo pale ndo dirisha dogo la usajili ndo Simba atasema confirmed, yani ndo tayari sasa moja kwa moja, japo wenyewe wamemsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ligi kuu dirisha lishafungwa na siku zishaisha, nafikiri utakuwa unafahamu lifungwa nafikiri tarehe 16, Yeah, kitu kaa hicho nafikiri, yeah. Kwa hiyo ilikuwa lishafungwa kama sikosei, kama sita, no, nafikiri ni tarehe 5 6 hivi lilikuwa limefungwa dirisha la usajili. Kwa hiyo mambo ndo hayo bwana, si ndio? Sasa Elie Mpanzu atacheza mechi za CAF Confederation Cup hatua ya makundi na atacheza namba Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwake Elie Mpanzu ambaye jana alionekana uwanjani akishuka na mwenyekiti wa bodi ya Simba Try Again, Salim Try Again, akimshusha kwenye Range Rover yake na akafika katika uwanja. Kumbuka Elie Mpanzu amesajiliwa kwa dola 200,000 ambayo ni sawa na milioni 500 na analipwa milioni 27 kwa mwezi na amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ligi kuu Elie Mpanzu ataanza kucheza katika dirisha dogo la Januari. Ni hayo tu kuhusiana na Elie Mpanzu.